Naye atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Nirudie, naye atatoka kuwadanganya mataifa, shetani atafunguliwa, atatoka kuwadanganya mataifa walio katika pembe nne za nchi, Gogu na Magogu, kuwakusanya kwa vita, ambao hesabu yao ni kama mchanga wa bahari. Nyakati za mwisho imetabiriwa katika vitabu vyote kutakuwa na wanadamu mashaitani wa kibinadamu, the devil force, ambao wanaitwa Gogu na Magogu. Leo sitaki kuingia ndani sana, nitakuja kufundisha katika mfululizo wa darasa zetu Gogu na Magogu leo ni akina nani. Kazi kubwa ya Gogu na Magogu ni kusababisha vita duniani. Hawa ni wanadamu, wanadamu ambao ni kizazi cha shetani. Hiki kizazi kitafunuliwa nyakati za mwisho. Kazi yao kubwa ni kusababisha umwagaji wa damu duniani. Wanaitwa Gogu na Magogu. Hawana kazi nyingine. Kazi yao kubwa ni kusababisha watu vita, kusababisha vita duniani, kusababisha umwagaji wa damu duniani. Imetabiriwa Gogu na Magogu, shetani atakapofunguliwa watatumika kuwakusanya watu katika vita. Ni Injili, ni katika kitabu cha Ufunuo sura 20 mstari wa 8. Sasa kama nilivyosema, leo sitaki kuingia sana kwa identify who are these people ambao ni devil force, lakini nataka niwaambie tu historia kwamba Waarabu walianza kuingia katika matatizo mnayoyaona leo duniani mwaka 1914, wakati hawa watu walipomuua rais wa Austria-Hungary ambaye alikuwa anaitwa Franz Ferdinand Archduke alipokuwa ametembelea Sarajevo, Serbia, wakamuua Archduke. Hii organization hii, ugaidi ulianzia siku hiyo. Lengo, dola kubwa wakati huo kabla ya Uingereza na Ujerumani ilikuwa inaitwa Ottoman Islamic Caliphate, ndio ilikuwa inatawala dunia kama Marekani. Kwa hiyo wakaidestroy, wanataka kuidestroy ili waweze kuipata ardhi takatifu ili liweze kuzaliwa taifa la Israeli pale. Ilitakiwa wauawe Waarabu pale. Wafanyeje ili waweze kulipata ile ardhi? La hawa watu ni watu wa kutengeneza uongo duniani ili watu wasigundue kinachoendelea. Kwa hiyo alipigwa risasi Rais Archduke akiwa katika ziara. Austria Hungary wakataka kwenda kuwaua au kuivamia nchi ya Serbia. Mataifa akiwemo Russia, UK wakaingilia kati kwamba wale hawahusiki. Badala yake kukasababishwa vita vya kwanza vya dunia. Walikufa watu wengi sana, lakini kilichokuja kuzaliwa baada ya vita vya kwanza vya dunia ni kupatikana taifa la Israeli duniani. Kwa hivyo the first, mpaka saizi ninavyozungumza, ardhi takatifu baina ya Israeli na Palestina ni umwagaji wa damu unaoendelea toka 1914 alipouawa Archduke mpaka leo ninavyokuambia, Waarabu ni vita inapigana. 1967 kulikuwa na 6 days war Egypt na Israel. Waarabu waliingia kwenye matatizo makubwa sana, ukichukulia na mataifa ya Kihindi kama Afghanistan huko, Pakistani walipata matatizo, ulimwengu mzima, Middle East yote iliingia kwenye mtafaruku mkubwa sana.
Mpaka likazaliwa taifa linaloitwa leo Saudi Arabia. Lakini this was an organization, ilikuwa ni organized a terrorist trick ya kusababisha umwagaji wa damu na kusababisha vita vya kwanza vya dunia. Lakini hawa watu waliwazungumza rais wa Marekani wa 35 anaitwa John F. Kennedy 1963 akiwa na mke wake wanapita barabarani na gavana wa jimbo moja, walishambuliwa kwa risasi kwa sababu huyu John F. Kennedy aliwajua hawa wanadamu na akawatahadharisha watu duniani, wa Marekani na watu wote duniani. John F. Kennedy alikuwa ni rafiki sana na rais wa kwanza wa Tanzania Mwalimu Julius Kambarage Nyerere, na tunaona ziara ya Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Watu wa Mungu hawa. Mwalimu Julius Kambarage Nyerere ni mtu wa Mungu sana, wa kwanza kuiongoza nchi hii ya Tanzania alikuwa ni mtu wa Mungu, anaitwa Mwalimu Julius Kambarage Nyerere. Was a saint man. Alikuwa ni mtu wa Mungu, alikuwa na vision ya Mungu ya mbali sana. Sasa mwanae ndiye anayetawala saizi, anaitwa Dr. John Pombe Magufuli. These are saint people, watu wa Mungu ambao anawachagua kwa ajili ya kazi maalum. Sasa John F. Kennedy aliuawa, mpaka leo nothing has happened juu ya mauaji ya bwana huyu 1963. Lakini walipolitengeneza taifa la Saudi Arabia, these people, najaribu kukupa historia ya nguvu ya hawa watu ndugu yangu Mtanzania, alafu niambie watashindwa sisi hapa taifa hili, sisi wanyonge ambao hatujui chochote. Sikia kazi ambazo wameshazifanya huko nyuma, alafu niambie watatushindwa sisi hapa. Ndio maana najaribu kutoa hii historia. 1974 baada ya kulitengeneza taifa la Saudi Arabia, walilitengeneza wao hawa watu, wakaamua ukoo wa mtu anaitwa Abdul Aziz Saudi ndiye awe mtawala na familia yake iwe ni nchi ya kifalme. Baada ya kutoka katika dola ya Kiislamu, wakachagua Saudi Arabia iwe nchi ya kifalme na iongozwe na ukoo wa mtu anaitwa Abdul Aziz Saudi. Miongoni mwa ule ukoo akapatikana mcha Mungu mmoja anaitwa King Faisal. King Faisal, ilipozaliwa taifa la Saudi Arabia, baada ya kuelewa dhuluma inayofanyika pale, sorry, taifa la Israel na vita Israel na Palestina ilivyokuwa inaendelea, na baada ya vita vya Israel na Misri, alikuja akausoma mchezo wa hawa watu kama alivyousoma mchezo 1963 rais wa Marekani ambaye anaitwa John F. Kennedy akaelewa what is going on around the world. Alikuwa haelewi, alivyokaa ofisini akaelewa kumbe hii dunia inaendeshwa hivi, akatangaza vita na hawa watu. 1974 walimchukua mpwa wake ambaye alikuwa akiishi Marekani, wakamtrain, akaingia pale kama mtu katika ukoo, kumbe ana bastola, akamshuti King Faisal ambaye alikuwa ameamua kukataa kuuza mafuta kwa Marekani kwa dola. Alikuwa anataka watu tuendelee kutumia gold kama coin hizi, gold hizi. Siku moja Dr. Magufuli alikuwa anasema dhahabu ni pesa. Kabla ya kutumia makaratasi haya, watu walikuwa wanatumia gold, silver money hizi dhahabu, yani dhahabu ndio ilikuwa pesa. Sasa wanataka kuanzisha petrodollar economy ya mfumo wa kutumia hizi karatasi. Alikataa kuuza mafuta kwa sababu ni taifa lenye mafuta mengi sana, na ndicho kilichomuua Muammar Gaddafi kama nitakavyokuja kueleza. Huyu 1974 wakamshuti, na ndipo mfumo wa uchumi duniani ukaanza kuwa petro dollar economy. Mambo ya kiuchumi hayo tutakuja kuyajadili siku nyingine. Najaribu wa Tanzania muwafahamu Gogu na Magogu kabla sijawa identify in terms of scriptures, lakini niwaambie toka wamekuwepo duniani wamefanya nini kwa mukhtasari. Alafu je, wanachotaka kufanya Tanzania kitashindikana? Ndio hiki ambacho napenda Serikali nzima ya Tanzania ikiongozwa na mtumishi wa Mungu Dr. Magufuli, sikilizeni haya maneno. Ni maneno ya bure ya dhahabu, lakini hata wakosti mkiyapuuza. Hii ni sauti ya Mungu, unaongea na Mungu kupitia kinywa cha mtumishi wake Nabii Ilyas au Nabii Eliya. Saddam Hussein walimtengeneza na walimpa nguvu wao wakati wanataka kumwangamiza Ayatullah Khomeini baada ya 1979 ya mapinduzi ya Iran aliyoifanya Ayatullah Khomeini. Wakampa nguvu Saddam Hussein ili aweze kulivunja lile taifa la Irani likashindikana. Kwa vita kubwa ya muda mrefu kidogo. Lakini walipomhitaji, muda ulipofika kwamba wanahitaji ardhi ya Iraq, hawakukumbuka wema aliokuwa nao Saddam Hussein kwao. Waliorganize, wakauongopea ulimwengu kwamba ana silaha za nyuklia. Mpaka leo hatujawahi kuziona, na Saddam Hussein alinyongwa. Gaddafi alikuwa ni mtu ana akili kama alizonazo Dr. John Pombe Magufuli. Libya ilikuwa ni very powerful country. Sitaki kusema sana, haya ni ya juzi, kila mmoja alikuwepo. Mbona walichokifanya leo Libya iko kwenye matatizo makubwa sana. Kuna nchi inaitwa Egypt, aliibuka mtu mmoja akaanzisha kitu kinaitwa Muslim Brotherhood, akaanzisha chama cha siasa kinaitwa Muslim Brotherhood. Akashinda kwa kula, akawa rais, akumaliza mwaka ofisini. Mpaka leo yuko jela anasubiri kunyongwa. Hiki kikundi ni hatari sana ndugu zangu. Lakini kuna umoja ulianzishwa hapa duniani unaitwa BRICS, Brazil, Russia, India, China pamoja na South Africa. Huu umoja wa BRICS unabishana na hawa watu Gogu na Magogu, unabishana na Yaajuja wa Maajuja. Walianza kuubomoa huu umoja, wamemuondoa madarakani rais wa Brazil wa kwanza mwanamke anaitwa Dilma Rousseff. Huyu mama walimuondoa madarakani kabla ya uchaguzi. Ni juzi tu hapa. Rais wa kwanza mwanamke wa Brazil, I think, walimuondoa President Dilma Rousseff. Walimuondoa mpaka saizi wakachagua mtu mwingine. Jacob Zuma alikuwemo ndani ya BRICS. Jacob Zuma huyu ni miongoni mwa watu ambao walikuwa wamo ndani ya BRICS ambao wako against na plani ya hawa watu ya New World Order. Jacob Zuma mpaka saizi hayupo madarakani. Aliondolewa kabla ya election. Lakini hawa watu ni hatari sana. Walianzisha kitu kinaitwa duniani vita dhidi ya ugaidi. Septemba 11 mwaka 2001 wakauawa raia wa Marekani 3,000 baada ya Twin Towers World Trade Center kuwa zimefanyaje? Zimevamiwa na ndege, alafu zikapigwa mabomu chini zikaanguka, wakafa watu zaidi ya 3,000. Wakadai kuna mtu anaitwa Saddam Hussein, nani? Osama bin Laden yuko wapi? Afghanistan. Wameua raia wasiokuwa na hatia Afghanistan wa kutosha, mpaka kesho kutwa ni damu zinazomwagika kule. Hawakuishia hapo, ndio waliendelea na Saddam Hussein na Libya na Misri. Hawa watu ndio waliotengeneza vikundi vyote vya kigaidi, ISIS, Boko Haram, ndio wanaofandi Al-Shabaab. Hawa watu, hiki kikundi ndicho kinachofandi Al-Shabaab kwa ajili ya interest zao mahala popote anapohitaji jambo fulani. Somalia walilitengeneza hili kundi kwa sababu maalum ambazo sitaki kuzizungumza sasa hizi, sio wakati wake. Leo nazungumzia habari za Tanzania, lakini ukifuatilia darasa zangu za huko nyuma niliwahi kueleza hivi vitu, hivi vikundi vya kigaidi ambavyo nimesema Tanzania tutaingia, hivi vikundi vitakuja hapa. Asipokuja Boko Haram hapa, atakuja Al-Shabaab, ndio yuko karibu yetu. Hata ISIS itazaliwa hapa. Wameshajaribu jaribu hapa, sitaki kusema sana, lakini muda wao Ulikuwa hujafika kwa sababu Tanzania ilikuwa bado imeshikiliwa na viongozi wanaowataka wao. Viongozi waliokuwepo wa awamu ya pili, ya tatu, ya nne hawakuwa na tatizo nao. Kwa hiyo kulikuwa hakuna haja ya kusababisha mambo ya Alshababu hapa Tanzania, kwa sababu lile wanalolitaka Tanzania lilikuwa linaendelea, huku sisi tukijidanganya tu kwamba Tanzania ni kisiwa cha amani. Ni kwa sababu interest zao walizokuwa nazo kwa nchi ya Tanzania zilikuwa zinaendelea. Lakini Mwenyezi Mungu alipomchagua Dr. John Pombe Magufuli, ule mrija wao sasa wa interest zao katika nchi ya Tanzania umekata sasa. Ndipo mtakapojua kwamba hivi Tanzania ni kisiwa cha amani au sio kisiwa cha amani, kwa sababu tumegusa mahala pabaya. Dr. Magufuli, rais mpendwa, rais wangu mpendwa Dr. John Magufuli, I love you so much Mr. President. Umegusa pabaya, yani umegusa kundi baya ambalo ni biblical, linaitwa Gogu na Magogu, linaitwa Yaajuja wa Maajuja. These are devil people, satanic forces ambayo haishindwi. Hadith Qudsi ndani ya Qur'ani, ndani ya Sahih Muslim, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam anasema la yadani li ahadin bikitalihim, nobody can fight them. Yani hakuna mtu mwenye nguvu ya kufight hawa jamaa wanachokitaka. Hizi ni scriptures, ni maneno ya watu muhimu wa Mungu ambao wamebadilisha dunia leo. Ukizungumzia 24.1% ya wanadamu wote duniani ni Waislamu kwa sababu ya mtu mmoja anaitwa Nabii Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sasa alizungumza habari za hili kundi akasema, la yadani li ahadin bikitalihim, hakuna anayeweza kupambana nalo kwa vita. Likiamua mahala fulani likienda, halijali watakufa wangapi mpaka interest zao zifanikiwe. Sasa these satans, hawa watu hawa mashetani hawa ndio wameorganize haya ambayo nimeyazungumza kwa mukhtasari. Mnasikia kinachoendelea Venezuela, mnasikia kinachoendelea huko na mambo mengine yote yanayotokea. Almost 99% ya machafuko yote unayoyaona yako hivi sasa duniani wanaorganize wao. Kazi yao kama Biblia inavyosema ni kuwakusanya watu katika vita. Kwa hivyo baada ya kuidentify hivi sasa, kwa nini Tanzania sasa hizi tutaingia katika mgogoro kama nilivyoeleza? Kwa nini sasa baada ya kueleza kwamba wanaotaka kufanya haya mambo matatu, aidha tuingie kwenye migogoro kupitia politics, mambo ya Chadema na CCM yanaweza kawa ni sababu ya kuivuruga Tanzania, au Alshababu wakaja hapo wakaua watu Mlimani City, wakaua makanisani, wakaingia misikitini wakaripua, wakaingia kwenye mashule wakaripua, yani kila mtu akatembelea sasa ameshikilia roho. Hawa watu ni hatari, wakiamua kufanya jambo sehemu fulani, ni watu wana mafunzo ya hali ya juu sana na wanatumia nguvu ya shetani.